Mtazamaji wa TimesMajira, benki ya NMB inaendelea kupasua anga kwa kutoa misaada ya viti na meza katika shule mbalimbali wilayani Mbulu, ikiwemo shule ya sekondari ya Gehandu, ikiwa ni juhudi za kuunga mkono serikali uboreshwaji wa sekta ya elimu hususan maeneo ya vijijini.
Kama kanda ya kati mpaka leo hii tutakuwa tumeshakabidhi vifaa kwa ajili ya kufanikisha zoezi hilo vyenye thamani ya shilingi milioni 98 za Kitanzania. Kwa hiyo mpaka kufikia leo jioni tutakuwa tumefika milioni 103 kama kanda ya kati, na leo tunakabidhi hapa tukiamini madawati haya, kwa maana viti na meza, vitakwenda moja kwa moja kuanza kutumika darasani, na ndio maana ndugu mgeni rasmi tumehakikisha vyote vimefika hapa. Hii ni jitihada yetu ya kuunga mkono jitihada za serikali yetu ya awamu ya tano, ambayo siku zote rais wetu anatuhamasisha kwamba maendeleo ya nchi yetu yataletwa na sisi wenyewe na sio watu wengine.
Sisi tunawashukuru sana wenzetu wa NMB Bank kwa kuona umuhimu katika kuchangia sekta ya elimu, na katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mbulu tumekuwa tukipambana kwa ajili ya shule hii ili iweze kuanza na kutusaidia kupata madawati haya yanatusaidia sisi kuweza kuharakisha uanzishwaji wa shule hii.
Tulikuwa na mzigo mkubwa sana huku tunatakiwa kujenga madarasa matatu, huku tunatakiwa tutengeneze viti na meza, lakini kwa jinsi ambavyo mmeweza kutusupport tupatia hizo viti na meza, kwa kweli mmepunguzia mzigo kwa halmashauri, kwa wazazi, kwa kamati, kwa bodi ya shule, wote ambao ilikuwa ni jukumu letu kuhakikisha hawa vijana wanaanza kusoma.
Naye afisa tawala wilayani Mbulu ameipongeza benki ya NMB kwa utamaduni wa kutoa misaada inayolenga kuboresha elimu kwa watoto wa Kitanzania.
Sio mara ya kwanza leo kupokea vifaa vya elimu kutoka katika benki yetu ya NMB. Imekuwa ndio utamaduni wao, au niseme ni tabia yao ya utoaji. Na mimi niseme Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mtazamaji wa TimesMajira, umetoka kuwatazama viongozi mbalimbali wakieleza umuhimu wa uboreshaji wa sekta ya elimu na kuinua kiwango cha taaluma hapa nchini. Angela Mazula, TimesMajira TV.